Sahihi nikiwa waziri wa viwanda na biashara kutoa pole kwa watu wote walioathirika na hasa wafanyabiashara ambao mali zao zilikuwa katika jengo hili. Leo hii tunaona hili ni janga kubwa ambao watu walikuja asubuhi kwa ajili ya kuhakikisha wanashiriki katika shughuli zao za kibiashara. Kibahati mbaya jengo limeporomoka na mwisho wa siku nayo kuleta madhara makubwa sana. Tushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais ambao amemtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, alikuja kwa haraka kwa ajili ya kuona kwamba hali inaendaje. Lakini tushukuru sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama na wadau wote walioweza kushiriki kwa pamoja. Vile vile nichukue watu wa E+, maana nimeona kwamba ambulance zao zimesaidia sana kwa sababu ziko kama hospitali, huduma zote za haraka zinapatikana. Kubwa zaidi hili ni janga kama ilivyo majanga mengine, kubwa zaidi tushirikiane wa Tanzania na hasa katika kipindi hichi. Na niwashukuru sana wanahabari kwa sababu mmekuwa mkitoa hizi habari, sisi wengine tuliokuwa mbali tulikuwa tunaona kwamba habari hizi ziko katika vyombo vya kijamii, hasa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni jambo kubwa kupeleka ujumbe, ili mradi watu ambao wanaweza kutoa huduma kwa haraka waweze kufanya hivyo. Kubwa zaidi tuendelee kushirikiana kwa sababu tunajua wenzetu wengine bado wako chini. Hivi karibuni tumetoa karibuni watu wawili, mtoto mmoja na mtu mzima, lakini wengine waliweza kutolewa tokea shughuli ilipoanza. Maanake bado kuna watu wameshikiliwa katika kile kifusi. Ni changamoto kubwa, sote tuendelee kuwaombea wenzetu, lakini tuna imani kwamba wengine wataendelea kutoka kwa hai na serikali imejipanga kuhakikisha kwamba watu wote wanaendelea kupata huduma. Lakini wape pole wafanyabiashara wote ambao kwa kweli leo imekuwa ni taharuki sana katika eneo hili la Kariakoo. Kwa taarifa niliyopata sasa hivi, kwanza shughuli ya uokoaji inaendelea, ni watu wengi wameshaokolewa na wakiwa hai, na kikubwa ni kwamba kuna maeneo mengine wataalamu wa uokoaji wanafanya kuweza kufukua kwa ajili ya kuweza kuangalia chini kule underground kama kuna idadi ya watu wengine wote ambao wamekwama pale, na kazi kubwa inaendelea chini ya majeshi yetu ambao tunaona zimamoto, JW, polisi wote wako hapa na wadau wengine, mashirika mengine binafsi yako hapa, ambao ni kazi kubwa, na hii inaonekana ni uzalendo wa Tanzania. Lazima tufanye hivi kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tuweze kuwaokoa wenzetu wakiwa hai.